Hali gani mtazamaji wa Obama Media, na leo asubuhi ya leo tumeamka katika kijiji cha Ngarash ambapo leo tumemwona Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Fredrick Lowassa aliyekuwa amejiandikisha katika kituo hichi cha kijijini Ngarash. Amefika leo asubuhi akiwa mstari wa mbele kabisa kuongoza zoezi zima la upigaji wa kura katika kijiji hichi, na hapa amepiga kura za mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji pamoja na balozi kwa serikali nzima ya mtaa na serikali ya kijiji. Hivyo tuendelee kufuatilia Obama, endelee kutuletea taarifa mbalimbali katika viwanja hivi vya upigaji wa kura. Asante sana.
Anaitwa Manase Lazaro Laiza, ni mkazi wa kijiji cha Ngarash, wilaya Monduli, mkoa wa Arusha. Mimi ningependa kuambia wananchi wenzangu, kupiga kura ni haki yako, kumchagua kiongozi unayemtaka. Sio ukae bila kupiga kura alafu baadaye unalalamika. Mlalamikie uliyempa kura kwamba kura yangu niliyekupa umeifanyia nini? Mbona nazidi kudidimia? Sasa usipompigia kura unamlalamikieje mtu ambaye hujampa kura? Kwa mimi nawahamasisha ndugu na jamaa, wazazi waje waombe hata lift njiani tu wapewe, waje wapige kura. Serikali ipo inaweza pia ikawarudisha manyumbani tu walikotoka. Kwa hiyo kwa kweli mimi nasema wajitokeze kuja kupiga kura.
Kwa leo umepiga kura kwa nani na nani?
Na mimi nimepiga kura kwa mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wakiwepo kundi la wanawake. Ndio. Nimefurahiwa na kitendo cha kukaa na mwanangu mbunge wangu wa wilaya Monduli, Fred Lowassa. Nimefurahiwa sana kumuona kijana wangu. Katoka mbali, alikojiandikisha ni hapa. Lakini katoka mbali kafunga safari kuja hapa mahali alikojiandikishia nyumbani kwake, kapiga kura nikiwa naye mimi, na nimefurahi sana. Na alikuwa akiwahamasisha wananchi pale nje, mmepiga kura? Wanaambiwa ndio, wengine ndio wanaingia pamoja naye pia. Kwa hiyo nimefurahi sana, nampongeza sana.
Happiness Maliaki Moleli ni msimamizi msaidizi wa kituo cha kupiga kura. Kwa siku ya leo zoezi limeanza muda wa saa 2 kamili. Wananchi wamejitokeza na wamepiga kura. Hadi sasa tunaona zoezi linaendelea vizuri, sababu pia wanaendelea kuhamasishana. Hivyo tuna imani kuwa mpaka kufikia saa 10 kamili zoezi letu litakuwa limeenda vizuri kabisa.
Majina anaitwa Richard Kiroia, ni wakala katika kituo hichi cha kupiga kura, lakini pia ni mkazi wa kijiji cha Sinoni Ngarash. Kwa kweli watu wamejitokeza sana kupiga kura leo asubuhi hii, na bado ni mapema, lakini zoezi watu wana mwitikio mkubwa sana, na tunategemea kabisa kwamba mpaka ikifika by saa 6 au mpaka saa 7 watakuwa wamejitokeza kwa wingi sana, kwa sababu kuna mwitikio mkubwa na tumeendelea kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi sana, na tumeweza kuona kwa sababu mpaka kufikia asubuhi hii watu wanajitokeza haraka sana. Kwa hiyo kwa kweli zoezi linaenda vizuri, na na imani kabisa na matumaini kabisa kwamba mpaka kufikia baadaye kabisa itakuwa zoezi limeenda kama ilivyopangwa.
Unazungumziaje hali halisi ya usalama hapa katika eneo hili?
Kwa kweli hali ya usalama ni nzuri sana, hali ni nzuri sana usalama, hakuna tatizo lolote, na watu wa kitongoji hichi cha Sinoni Ngarash kati kwa kweli ni watu watulivu sana, wanaelewa na hawana shida yoyote kwa kweli. Kwa hiyo usalama uko vizuri kabisa, na anahakikishia kabisa kwamba usalama ni wa hali ya juu kabisa.
Unawasaidiaje wale watu ambao hawajui kuandika, hawajui kusoma?
Kwa kweli tunawasaidia vizuri sana, kwa sababu mtu akija hapa ambao hajui kusoma wala kuandika anataja jina yake yote, na kuna mtu ambaye atamsaidia kabisa kwenda kupiga kura kule. Ataelezwa kwa sababu kura zinazoendelea hapa ni za ndio Na hapana. Kwa hiyo yeye utamsikiliza kabisa kwamba mimi nataka nipige, utamwambia mgombea loko pale, kwa maana mwenyekiti na jina la mwenyekiti na mwenyekiti wa kitongoji, atakuelekeza yeye sasa, na lazima utaenda kwa kulingana na maelekezo aliyokupa yeye. Kwa hiyo tunawasaidia vizuri kabisa na tunahakikisha kabisa kwamba nao wanapata ile haki yao ya kikatiba kimsingi ya kupiga kura. Yeah.